Rise.
And shine.
Kwa jina naitwa Benedict Rafael Mchina, naishi Mozambique. Mimi kazi zangu kubwa ni za kukodiwa kutoa magari South Africa pale Johannesburg kuleta Arusha na kuleta Dar es Salaam na Mpula Mozambique.
Unatoka wapi? Amen.
Na kutoa gari hapa Dar es Salaam bandarini ambazo zinaagizwa kwa njia ya internet kupeleka kule Mozambique.
Ndio.
Na hizo kazi nimefanya, baadaye hizo kazi ghafla zikawa zimesimama kama miezi 6.
Miezi 6.
Ikawa tayari ikaanza shida, hata pesa ikawa ngumu, maisha kidogo yakaniwa magumu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo kuna mdogo wangu aitwa Joao alikuja huku kusali hapa, akaleta maji ya upako na mafuta ya upako, akasema kaka, hebu jaribu kutumia hii kitu, na wewe una mtandao wa Azam, hebu jaribu kuangalia Arise and Shine, muwe mnaangalia hii, inasaidia sana, watu wengi wamekuwa na maisha yao yamebadilika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi tukafuata ushauri wake, na mimi nikaamua kuja Dar es Salaam hapa, nikaja kusali, nikanunua mafuta kwa wingi kama chupa 10 na maji kama chupa 5.
Aha.
Nikaenda Nampula. Basi tukawa ile kipindi cha kukomboa familia usiku, tukawa tunafuatilia unaposema mwaga maji na mafuta, tukafanya hivyo.
Ndio.
Basi baada ya siku 3 4, zile kazi zangu nikaanza kupigiwa simu mabosi kutoa magari kule Johannesburg kuleta Arusha, kuleta
Ukaanza kupigiwa simu. Aha.
kazi zangu zikafunguka, maisha yakawa kidogo unafuu wa maisha umepatikana. Kwa hiyo wakati nimekuja Dar es Salaam kuja kufuata gari kule, waifu akanitumia kwenye picha kwamba huko nyumbani amekufa panya, amekufa mjusi na ndege wawili, kuna mwembe pale umedondoka.
Aha. Ndio.
Nikamwambia hebu nitumie hizo picha. Basi nilivyorudi nikiwa huku nilivyorudi kule Mozambiki na ile gari nikakabidhi bosi, sababu mimi ni mtu tu nakodiwa.
Ukiwa huku. Aha. Ah.
Nikabaki kushangaa, lakini baada ya wiki moja kilichotokea kule ndani kwetu kulikuwa na mapanya mengi.
Ah.
Panya tena hawapo.
Nyumbani panya hawapo.
Mijusi walikuwa wengi, mijusi tena haipo. Kuna ndege walikuwa wanalala kwenye mwembe wangu wengi sana.
Hawapo.
Lakini sasa hivi wale ndege wanalala kwenye mwembe wa jirani. Kwangu pale kuna amani, nashukuru Mungu kwa kweli.
Hawaji. Na mambo ya biashara zako?
Biashara zangu zinaendelea. Nimekuja jana, nilitokea nje ya nchi.
Umetoka nje ya nchi?
Nimekuja kuchukua gari 6 hapo bandarini.
Gari 6.
Ya, nimekuja nimefuatana na madereva 5, mimi nikiwa kama transport officer.
Pigia Yesu makofi. Mambo yamefunguka. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa. Umefurahi?
Furahi sana.
Umetoka Nampula?
Yeah, Nampula Mozambique.
Haya, simama hapa. Nani amekutendea?
Yes.
Utaenda kufanya mambo makubwa na Mungu akufungulie biashara zako mikononi mwako mwenyewe. Weka mikono hivi.
Amen.
Utafanya kazi na utafanikiwa kupitia kazi unazofanya na milango mingine imefunguka.
Amen.
Utamiliki biashara zako mwenyewe pia za magari. Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi.